Ni Alexander Isak, mchezaji wa Liverpool, alipata majeraha kwenye mchezo wa juzi, na hayo majeraha ambayo amepata yatamfanya akae nje kwa muda kidogo. Kwako Maira, haya majeraha ambayo amepata Liverpool wanapata athari zipi kwa michezo inayokuja?
Of course, kwa nachokiona mimi sioni kama Liverpool watamisi Isak kwa sababu Isak tangu amejiunga na Liverpool hajawa na ile performance nzuri ya kama ambayo alikuwa nayo Newcastle, si ndio? Ni Isak ambaye amekuwa anajitafuta sana bado akiwa ndani ya Liverpool, lakini pacha wake Ekitike, yeye mambo ameshaanza kukubali. Ekitike amekuwa wa moto sana, anascore magoli mengi, anapewa pia game time kubwa ya kucheza. Kwa hiyo naona kama Ekitike anaenda kuenjoy zaidi, kwa maana ya kupata nafasi kubwa zaidi ya kucheza na kuweza kushowcase uwezo wake mkubwa ambao yuko nao. Kwa hiyo Isak kuwa nje ya uwanja kwa miezi kadhaa, of course ni pigo kwa upande wake, kwa sababu let's say anakuja kurejea the time ambayo Ekitike ameshakuwa wa moto zaidi, si ndio?
Kwa sio pigo kwa klabu.
Yes. Aje pia aanze kujitafuta mwenyewe Isak, arejee kwenye fomu yake, unakuta Ekitike tayari yuko mbali zaidi. Kwa hiyo
Au kuna namna inawezekana wazee wa pale Newcastle wakati anaondoka kuaga vizuri, labda Isak alichukua mabegi kimya kimya tu, wazee wakashtukia yupo kwa majogoo wa jiji sababu
hakuaga vizuri kijana.
Kwa sababu ukiangalia takwimu inaonyesha Isak amecheza mechi 10, ana goli 2 na assist 1.
Kwenye hizo mechi 10 ni dakika chache sana. Yaani kwa sababu sio kila mechi anacheza dakika 90.
Of course, yeah.
No.
Hatuangalii kucheza dakika 90. Tunachoangalia, unajua watu tunatamani uende kwa muda mfupi unaoingia.
Ndio maana Duli useme hivyo, ndio maana.
Sasa hizo mechi ni sana na.